Kwa upande wa Simba Sports Club, Simba wao wanaenda kule Botswana. Wanacheza dhidi ya Gaborone. Nafasi ya Simba dhidi ya Gaborone unaiona wapi?
Kuna vitu vingi sana ambavyo vitaonekana kwenye huu mchezo. Kwanza itambulike kwamba Simba wataingia kwenye huu mchezo wakiwa na kumbukumbu mbaya. Ndio wanasema kwamba wanasahau matokeo ya dabi, lakini ni ngumu kusahau kipigo cha aibu ambacho umekipata, ambacho ni kipigo cha sita mfululizo. Sio rahisi kusahau, hasa kwa wachezaji wetu wa Kiafrika ambao hawapati msaada wa haraka zaidi wa kisaikolojia kwa ajili ya kudili na situation zenye pressure kama hizi. Kwa kupoteza matokeo dhidi ya mtani wako katika mechi ambayo ilibidi wewe ndo uoneshe quality nzuri zaidi ya yule ambaye anakuonea miaka mingi, haikufanikiwa kuwa hivyo. Kwa hiyo tuna switch hapo kwenda kwenye pressure nyingine ya ligi ya mabingwa barani Afrika, nako huwa kuna story nyingine ambazo huwa zinazungumzwa pale timu inapopoteza mchezo. Na tunakumbuka ya wazi kabisa Simba waliwahi kutolewa na timu kutoka hapo hapo nchini Botswana, Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo ni kama ni lile zimu linawarudia tena. Yaani katika hizi nyakati ambazo Simba wanajipanga kikamilifu kurejea kwenye ufalme wao, kuna vitu vingi vinawavuta nyuma. Yaani kama kuna spirit ambazo zinawavuta nyuma. Sasa hizo ni engo nyingine kabisa ambazo zinazungumzwa kwenye upande wa kisaikolojia zaidi. Lakini kwenye issue ya kiufundi ni jambo ambalo linaweza likaonekana mara kwa mara katika ubora ambao unatofautiana. Mfano mechi ya Simba Day na mechi ya Ngao ya Jamii zilikuwa ni tofauti kwa upande wa Simba Sports Club. Hakukuwa na mfanano wa asilimia kubwa. Mechi ya Simba Day tuliona jinsi gani ambavyo kikosi cha Simba kikiwa kinacheza mpira ambao ni very fluid, kwa maana wanatiririka, wana flow vizuri, wanatengeneza nafasi za mashambulizi, lakini bado kuzitumia ilikuwa ni shida kwa wakati mmoja, na inawezekana pia ni kwa sababu ya mechi yenyewe haikuwa ya ushindani wa hali ya juu. Lakini kuja kwenye mechi ya Ngao ya Jamii, nako tuliona Simba ile ile ambayo ina flow, lakini pia tulishuhudia nafasi nyingi zaidi zikitengenezwa kuliko mechi ya Simba Day, lakini bado changamoto ikawa ni kuzimalizia hizo nafasi.